Jeki pakubwa ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya utakapomalizika na kutoa nafasi kubwa ya ajira kupitia ubunifu. Akizungumza na wanahabari alipozuru mradi huo kuona ulipofikia, Gavana Kibwana amesema kama ilivyo katika mataifa mengine yaliyowekeza kwenye teknolojia, kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kukua kwa haraka kwa uchumi wa Kenya. Kibwana aidha anasema magavana wa kaunti tatu zinazopakana na mji wa Konza, Makueni, Machakos na Kajiado, watakutana na usimamizi wa mji wa Konza ili kuweka mipango ya jinsi kaunti hizi zitakavyonufaika na mji wa Konza siku za usoni.
Konza Technopolis project is on course. We are proceeding with the horizontal infrastructure. This is the basic infrastructure that we need to make Konza Technopolis to take off, and this to provide electrical connectivity, water connectivity, sewage works, including the treatment plant, which are all ongoing, and this will facilitate now the investment and the development of buildings like this one to be fully serviced. We are also working with the other agencies in government to really ensure that this is a premium investment locations. It's already licensed as a special economic zones area.
Our interest as Makueni County is a substantial part of Konza City is in Makueni County, and we also, of course, neighbor with Machakos County and Kajiado, and the three counties have therefore a lot of interest in terms of the development of Konza Technopolis. Knowing that this is actually a global project, its magnitude, when well understood, is it will serve the entire, it's a world-class investment. But of course, because it's within our own precincts, that is why we have an interest, an enduring interest in its growth.